At a cheaper price. But because ninaongea kwa Kiswahili ni better. Hapa hivi tuko na mafriji ambaye ni ya bei ya chini. Hapa ni mahali ambapo unaweza kupata mafriji na bei ya chini. Kuna friji kutoka 10,000, 15,000. Kwanza nitakuonyesha ile friji ni 10,000, ile unaiona pale ile 10,000, 15,000, 35,000, ala, sorry, 25,000 hii, alafu ile ingine 40, na naona iko na ka water dispenser kadogo ka sijui kanaita ka ice. Alafu hii pia hizi kubwa zote unaona before zilikuwa zinatoka 60, saa hizi wanauza na 40,000 each. Hii kubwa 40, ile kubwa 40 na ile ingine 40. So wacha nikuonyesha vile hizo za 40 zinakaa ndani. Hizo za 40 ndio hizi. Hii ni mlango. Wacha nikuonyesha after nimefunga. So you can see kama hii ni ya 40,000, eh? Hii ya 40,000 chini, unaona ile mlango ya chini kubwa hivyo ni freezer na ni kubwa kabisa. Acha nikuonyesha kwanza freezer. Freezer ndio hiyo, iko na packages zake zote, iko na three shelves kubwa kubwa, unaweza weka hapa makuku, majogoo, kichwa, miguu. Na hii ni 40,000. Hii ni 40,000, eh? As you can see. Na iko na shelf zote zinatoshana hivyo. So hapa unaweza package vitu zako vizuri bila stress ya space. So hiyo ni mlango ya kwanza, alafu nikuja kwa mlango ya pili. Haya, cheki. So hii fridge ni kubwa size hivi venye unaniona, eh? So naweza pose hapa hivi na mtu asinione kutoka nyuma na nimesimama straight. So unaweza ona mpaka juu ni zaidi yangu. Haya, tukuje kwa fridge ndani, eh? Fridge ndani unaweza weka kitu yote unataka, baka upendo, unaweza weka upendo hapa hivi juu. Alafu upande mwingine unaweza weka roho hapa. So at least isiharibike. So in case kuna kwanga na heartbreak hazitakuwa. So hapa hivi kuna hizo mahali unaweza package vitu zako zenye unataka na hapa unaweza package. Na hii fridge peke yake ukikuja tu na 40,000 unapewa. Na hii fridge price yake kwa market ilikuwa mpya ni 150, ikakuja hapa for the first time zilikuwa mingi, ikakuja to 60,000. Saa hizi unaweza ibeba na 40,000. Nakwambia the price. Kuja hapa nikuonyeshe hii kitu hapa baba. So hapa kuna mahali penye unaweza weka tu drinks twako, pengine tu ice cube ama tu vitu vingine hapo hivyo, ama tu nini, kitu yote unajua kama dhambi hivi, usiweke dhambi hapa ndani. So kutoka hapo unaifunga na mambo inakuwa shwari. Hii unapewa na 40,000. Haya, kuja kwa hii ingine. Hii ingine tunakupea na bei ya kutupa. Angalia hii. Hii fridge mahali inanifikia ni hapo. Sijui kama mtu anaweza niona, hawezi niona kutoka nyuma, so ni refu. Na mimi ni mzee mrefu kabisa by the way. Niko karibu kutoshana na miti. So namuelewe ni miti gani ninaongea kuhusu. So hii fridge unafungua kutoka pande gani? Unafungua kutoka pande hii. Yes. Haya ndio hii. Hii fridge nao tunakupea na 25,000. Sawa sawa. Imagine how cheap it is, eh? How cheap it is, mpaka utashangaa. Ni kama bei ya kutupa. So hii fridge hapa hivi juu unaweza weka ile mokimo pale juu na vitu zako pale chini, plus shelves zake ziko hapa ndani. Ukishamaliza hivyo, hii fridge ukifungua, kila mtu anakuja kwako anadhani wewe ni tajiri mkubwa kupindukia, na sisi tunajua hizi vitu ulipata na bei gani, mimi na wewe. So hii ni freezer, unaona venye iko kubwa kubwa kabisa. Shelf yake moja unaweza weka mpaka dhambi, so ni kubwa kabisa kama hii, eh? So hiyo nayo tunakupatia na 25,000. Kuja nikuonyeshe fridge ingine hapa. Kuna huyu naye mtoto yuko hapa, sijui kama nitaweza kuonyesha ndani kidogo tu. Haya, ehe, upande huu tuko na hii fridge. Wacha nione kama nitapata enough space. Bas, nimepata space. Haya, hii fridge nitakupea na the cheapest amount. Unacheki mahali inanifikia karibu kwa ndevu, although sina kubwa sana. So kwa hii fridge ninakupea hii fridge na around, do you know how much? 15,000 only. Hiyo harakisha harakisha, saa hii saa hii 15,000 only.
Alafu hii fridge bado iko na freezer yake hapa chini, na freezer yake iko hiyo size, unaiona ni kama friji mwingine hapo. Lalisha tu hivyo, lalisha tu bado hivi Ndio isi change nini.
Hivi.
Haya, alafu sasa baada ya kushinda nikiongea sana, anzia kutoka hapa, zile friji zote kubwa unapata zile mpaka ile kuja hapa, kuja hapa hivi nikuonyeshe kitu. Unaona ile friji iko pale mpaka ile kubwa kabisa ile pale, hata siwezi fika, hata sijui nitafika wapi nikisimama hapo. Wacha nione kama nitafika kwa hiyo friji, uone mahali nafika. Bado ukikuja na 40,000 unaipata, na hii unaweza weka kila kitu. Angalia mahali inanifika 40,000. Hii fridge price yake ni kitu karibu 160, lakini unapewa na 40,000 na zote zinafanya kazi perfectly. Tukitoka pande hiyo unakuja kwa hii washing machine hii plus hii jiko, imagine tunakupea na 40,000 only. Washing machine plus hii 40,000. Hapa unaweza fua nguo ukipika hapa. Ay, ama sijui kama zinawekangwa pahali pamoja. So ukipika hapa. So hizi zote zinafanya kazi. Na hii ni ya kilo 8. So kuja upande huu mwingine ni kuonyesha hapa. Kuna huu jamaa kuja hapa kidogo. Ingilia tu hapo kwa hiyo mwanya. Kuna hii unaona hapa. Hii ni ya 10 kgs na nitakupea na bei ya kutupa. So hii ya 10 kgs nitakupea na around kuja na 35, nitakupea hii 35,000 na ni ya 10 kgs, na unaweza fua mpaka duvet nayo, maduvet unaweza fua nayo anything, kitu yote unataka, na bado inafanya kazi vizuri kuliko jana. Lakini ukikujia hii peke yake, ukikujia hii peke yake hivi, nitakuzia na shilingi elfu, hata tu niseme tu nikuzie na 25,000. Nitakufanyia best price 25,000. So na ziko mingi hapa. Hii ni ya kukausha. Hii unaona hapa inakausha dhambi, sorry. Inakausha manguo. So hii tunakupatia na shilingi 10,000 peke yake. Hii ni ya kukausha. Ukifua unaweka hapa ndani inakausha maneno. Hii nayo nitakupatia na 25,000. Hii inaweza kupatia na 25,000 around 25. Hii ni 10,000, hii inaweza kupatia na 25,000 na tunaweza ongea bei kwa hii. Hebu nipigeni makofi hapo online. So ukishamaliza hapo, kuna vitu mingi sana zenye unaweza ona hapa ni kama sija post. Vitu ambazo umeona hapa na ni kama sija post. Kuja kwa baiskeli nikuonyeshe. Hapa hivi kuna mabaiskeli ambazo ziko from sizes eh. Hizi mabaiskeli zote nakuja pale tutakuzia na bei ya wholesale kutoka elfu, tuseme tu kutoka 10,000 kurudi chini uko na baiskeli. Ukikuja hapa ziko hapa na kuna za wakubwa na za wadogo, si unaziona vile ziko hapa. So kama unataka kuja kufanya biashara ya kuuza mabaiskeli, namba yangu iko hapa 0703 133 113, na hiyo namba nimekupatia, ama 0703 133 113. Ukuje hizi baiskeli nitakufanyia na bei mzuri sana. Nitakupatia namba ya mrembo yuko hapa na usimkatie kwa sababu nadhani bado hajapata mtu. So kwa hizi mabaiskeli zenye napata hapa, kuja kwanza hapa nikuonyesha kitu kingine. Angalia kule mwisho. Kule mwisho kuna zile zinapikanga makuku, majogoo, mambuzi, sijui kama zinapikanga mambuzi. Kama zile ni pesa ngapi hivi? Ni kitu kama sijui kama ni 800,000 ama ni kitu 300,000, 400. Nitawaambia, kaeni tu mkiangalia, nitawaambia bei soon eh. Hizi zote ninawapea hivyo. Zile ni wale wanatakanga kuku. Hii mwenye nataka mashini kubwa kama ile. Na sijui kama nitaweza kufika hapo. Ah, siwezi fika hapo. Hapo ni mbali sana. Ile barabara imejifunga. Ile mashini ni kubwa zaidi. Kubwa zaidi. Zile za kupika ziko pale. Haya, ni hiyo 0703 133 113. Nimewapatia price na kila kitu. Mahali hapa tuko panaitangwa Haji Motors. Sikiza, Haji Motors iko Mombasa Road. Nipate vizuri, iko Mombasa Road. Kwa map unaweza andika Vision Plaza, nyuma ya hiyo building ya Vision Plaza. Kuja hapa nionyeshe vitu za mwisho. Kuna a lot of things. Kuna mahali ambapo nitawapeleka baadaye. Kwa hiyo video next. Kila kitu yote utanunua utaekelea kwa kilo. Hapo tutakupimia kwa kg. Usishinde kuchukua uso wao. Haya, tutakupimia kwa kg. Hapa ukienda pale wewe nikikupeleka utapimiwa vitu kwa kgs only.
Kgs only. Unanipata vizuri? Ukichukua masahani unaekelea kg 350 per kg. Zikifika kilo unaekelea, unatoa 350. Maglasi zikifika kilo 350. Mavikombe za kukunywa chai na za kahawa na za kila kitu zikifika kilo 350. Kisha nini ingine ulikuwa unataka? So hizo vitu za 350, subscribe hapo, unigojee to the next channel, eh? Kuna video nitaweka. Usipo subscribe utaniona kwa hiyo video ingine na utajua hiyo video ingine ikiingia. Tukishamaliza hapo nitawaonyesha a lot of things. Pia hapa wanaweza kukubebea vitu kutoka ng'ambo. Ukipata kitu yote hata kama ni msichana. Sorry, msichana baby kutoka ng'ambo. Geuka hivi, kuja niangalie hivi. Ukitaka kitu yote kutoka ng'ambo. Tuseme unataka kuship kitu kama anything, hata TV, microwave, fridge umezipata ng'ambo, TV, hizo vitu zote. Unashipiwa per kg na 450 shilling peke yake, kilo moja 450. So utahesabu kama TV ni ya kilo 5, upige times hiyo hesabu and then uletwe hiyo TV mpaka hapa ukuje uchukue. So namba yangu nimekwambia ni gani? 0703 133 113. Thank you very much. Subscribe ndio nikuonyeshe kwa masahani, vikombe, masufuria, ma electronics, maspika, ma dhambi. Ah, hapa kunanga dhambi. Hizo vitu zote. Asanteni sana.